Imewekwa State House, imewekwa kwa Head of Public Service, imewekwa ofisi ya Deputy President, imewekwa National Intelligence Service, imewekwa pale Department of Defense. Hiyo pesa yote ni ya William Ruto ya kupanga uchaguzi wa 2027. Ndio walimu hawajapata pesa ya capitation, karibu wanafanyiwa auction. Barabara zimesimama, hospitali hakuna dawa, hakuna kitu naendelea Kenya. Pesa yote Ruto ameficha kwa security agencies. Ndio hii amepatia Yesa na huyu women rep wenu na yule mwingine alikuwa hapo mbele, yule nominated, ndio wanasukuka naye hapa, wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anatukosea heshima sana kama watu ya mlima. Kwake watu nawekwa ndege naenda Australia, wanapelekwa Germany, wanapelekwa United States kutafuta kazi. Jeshi amewajaza, polisi amewajaza, lakini watoto ya mlima Kenya anapatia wabunge pesa, awapatie 500 wakakunywa pombe. Ni madharau, si madharau? Na kutuchukia. Lakini sometime naona kama he is right. Anaona sisi ni watu bure, watu hawana akili, watu ambaye wanatumika tu, unaweza fanyia vile unataka. Na anaona namna hiyo kwa sababu alikuja hapa kabisa akatudanganya, tukawachana na Uhuru Kenyatta tukamchagua. Sasa ametudharau. Anaona sisi ni watu ovyo. Sasa anatuma pesa hapa, patia kina mama, patia hao wakule, kwao wanaandika watu kazi. Lakini mimi nimesema hiyo pesa mkule, lakini mjue iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Usichanganye na ile yako, usipeleke nyumbani, unakula pale kwa kambi. Hata bibi yako kama unampenda namna gani, usipelekee nyumbani, muite kwa kambi mkulie hapo. Nikuatimia. Mtumie hiyo pesa kulipa madeni ile mko nayo ya Shylock. Msichanganye na usipeleke nayo mtoto shule. Na usinunue mbuzi. Itakula zile mbuzi zako ziko pale kwa sababu iko na damu ya Gen Z. Na ndio hiyo damu ya Gen Z inasumbua huyu Ruto na huyu Kindiki. Ndio hawalali. Because they carry the blood of our children. Sasa mambo yote imesimama. Hakuna kitu inaendelea. Uongo, uongo, uongo. Hiyo hapo Ngong Road, Ngong Forest, Senator Nyoto. Jana nilipoongea, rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest ajenge hoteli, na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta Hela, ndio iserve hiyo stadium. Saa ile niliongea, akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais, usijaribu kurudi kwa hiyo msitu, tutakuanika tena. Si ndio? Hiyo ndio kazi yetu sasa. Hiyo ndio kazi yetu. Na watu wananipatia maripoti, silali. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia. Kwa sababu hata hao wamechoka. Mashamba yote amechukua. Pale Ndabibi Naivasha amechukua. Pale Narok ya Wakipsigis na ni watu yao amechukua. Hii forest anataka kuchukua. Kedong amechukua. Pale Meru iko hoteli amejenga. Kati ya hiyo county nzima iko barabara tu ya kwenda kwa hiyo hoteli ndio inaendelea. Hata mimi labda nitafaidika kwa sababu niko na shamba karibu na yeye, nitatumia hiyo barabara, lakini haikuwa anakuja kwangu, inaenda kwa hoteli. That is the kind of leader that we have. Finally, ndio nimalize, mimi sitaki niseme mambo kupita hapo.